Naam, Simba, mashabiki wa timu hiyo ya Simba mkoani Manyara wameonyesha kusikitishwa na matokeo hayo ya timu yao baada ya kushindwa kunguruma tena mbele ya maafande wa Ruvu Shooting hii leo. Helen Kawiche ametuandalia taarifa ifuatayo.
Azam Sports imefika katika tawi la Simba lililopo mjini Babati na kuzungumza na mashabiki wa timu ya Simba juu ya matokeo aliyopata timu yao baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo.
Tukubali matokeo, lakini sio lile la kwanza sema kumlaumu sijui kocha hafai, hapana. Kwa nini tumlaumu leo wakati tumefungwa mechi mbili? Na kwa nini tusimlaumu pale alipochukua ubingwa? Kwa hiyo tusiwe mashabiki maandazi. Huo ndio ujumbe wangu, kubali matokeo, kwa sababu mpira una mambo matatu. Mnayajua hayo mambo kwamba sare, kushinda na kushindwa.
Tunaona kweli sasa hivi timu yetu tumepitia kwenye kipindi kigumu sana, lakini huko mbeleni tutaenda kipindi kitakuwa kirahisi. Ni bahati mbaya tu, tunasema kweli tuna kikosi kipana, lakini ni bahati mbaya. Mechi ya Prison kwa mfano, tulikuwa sisi tuna mastreka watatu, lakini mastreka wote walikuwa wanaumwa.
Kwa kweli hali sio nzuri, lakini mwisho wa siku mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kusuluhu na kushinda. Haya ni mashindano na hizi ni mbio ndefu.
Ila jamani, roho inaniuma sana kwa kweli. Tumepoteza mechi mbili mfululizo, ila lakini ndo mchezo, tunasubiri huko mbele mechi.
Dimbani Oktoba 31 kukipiga na Mwadui FC katika uwanja wao wa nyumbani wa Uhuru. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.